Sauti ya matumaini.
Yes, karibu. Karibu sana, karibu kiti.
Asante. Habari yako?
Nzuri. Za huko tokako?
Salama.
Aha, mwalimu mpya. Okay, karibu sana Madam Tumaini.
Ndio.
Kiswahili na Kiingereza.
Ndio.
Tulikuwa na uhaba sana wa walimu hasa wa Kiingereza. Kwa hiyo umefika wakati wenyewe mwafaka kabisa. Kwa kawaida huwa utaratibu wetu hapa tunafanya kazi kwa kujituma sana. Kwa hiyo kwenye yale majukumu ambayo utakuwa umepangiwa, mwalimu, ni kuombe tu utekeleze wajibu wako. Lakini pia mambo mengine, tuna changamoto za hapa na pale ambazo hizo ni za kawaida, tutazizoea tu. Kuhusu utambulisho, umefika muda mwafaka. Nafikiri twende nikakutambulishe kule kwa stafu wenzako.
Sauti ya matumaini. Hao kiatu cha midundo ya polepole zenye hisia kama vile nyimbo za Christina Shusho Yemi Alade za matumaini. Sauti ya matumaini inanibeba juu, inanong'ona ndani, nisikate tamaa. Hata nikianguka, najua nitaamka, kwa sababu ndani yangu kuna sauti ya matumaini. Wengi walicheka, walinibeza, wakasahau.
Hamjambo mabinti.
Tangu lini umeanza kusalimia watu wewe? Eti anajifanya anasalimia watu. Kwanza anajiita mwenyekiti. Mwenyekiti wenyewe sijui amechaguliwa na nani.
Huyu baba alionga nawe.
Nyumba yenyewe ile anayoishi anamtegemea mke wake. Mke wake ndo anahangaika huko kwenda kutafuta hela, yeye anabaki tu nyumbani amelalalala tu.
Jamani, alimpata wapi? Au mwenyewe mwanaume suruali.
Kwanza angalia nguo zenyewe alizovaa. Anajiita mwenyekiti, kavaa suti na ndala.
Sasa naenda dukani tu hapo moja.
Unavaa ndala za mke wako wewe.
Mwenyekiti anavaaga hivi nawe?
Mwenyekiti anavaa hivi. Kwanza simu yenyewe unatumia simu kisoswadu, simu gani kama hiyo? Eh?
Si smart kwani wewe?
Simu gani kama ya shilingi ngapi? Utalinganisha na simu kama ya kwangu?
Ungeangalia suti aliyovaa.
Kwanza aenda kanywe ndevu hizo. Sijui wanawake wanampendea nini jamani.
Ndevu na wewe sema nywele, sema ndevu umekosea.
Nyinyi mbona hamna adabu nyinyi?
Hatuna adabu vipi? Wewe ungekuwa una adabu ungetuheshimu kwanza sisi na sisi tungekuheshimu.
Mipango ile nyumba mpaka mnaiona imejengwa pale, ile ni mipango. Unaweka taratibu taratibu pesa.
Haya, taratibu umejenga iko wapi baba?
Si ndio ile pale mnayoiona?
Kwanza hata wale watoto unaosema watoto wako sio watoto wako wale.
Amuoni mimi mweusi na watoto weusi.
Hebu nenda zako.
Hey, shoga yangu. Asitusefu, hebu pita huko.
Nyinyi mabinti mbona na heshima nyinyi?
Ah, nenda huko.
Sauti ya matumaini.
Hivi unasema tunasaisha au tunapanga tu mtihani?
Tunaipanga tu. Nini
Madam. Wewe jamani. Huyu mwadawa huyu jamani. Mbona kila siku anafeli?
Anafeli lakini si darasa lako unafundishaga mwenyewe.
Hivi nafundishaga mimi kumbe?
Ah. Unajizima dada.
Nilikuwa nishasahau.
Ndio hivyo.
Shoga yangu na wewe jamani, hebu tuweke kwanza hivi.
Haya, sawa.
Karibu Madam Tumaini, pita ukae. Habari zenu ndugu zangu, leo tumepata mgeni, ni mwalimu mwenzetu amekuja, tutakuwa naye hapa. Kama ambavyo tulikuwa tunajua kwamba tulikuwa na uhaba mkubwa wa walimu, kwa hiyo niwaombe muonyeshe ushirikiano wa hali ya juu kwa mwalimu mwenzetu mgeni, tuishi kama familia kama vile ambavyo tumezoea kuishi.
Yeah. Sawa. Karibu madam.
Asante. Nisikie huru.
Asante sana.
Japo hatutaweza kukizi idadi, ila kwa sehemu tutajitahidi. Kwa hiyo ninachoomba mwalimu mwenzangu, tuonyeshe ushirikiano kwa mwalimu mwenzetu aliyefika. Sisi Kama familia tuwe na umoja. Anyway, basi mimi niwaache muendelee na majukumu mengine, ili na mimi nikaendelea na majukumu yangu mengine. Okay.
Madam, vipi unatokea wapi mwenzangu?
Mimi natokea Makanyaga huko.
Oh. Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Madam, karibu sana. Tumefurahi kukuona. Shule yetu inaitwa Kichaka Secondary School. Karibu sana.
Asante.
Wewe unafundisha masomo gani?
Kiswahili na Kiingereza.
Oh.
Tulikuwa na upungufu wa mwalimu wa Kiingereza. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Basi mimi nimefika na nitashirikiana na nyinyi ili kuweza kulinganisha jina la shule yetu.
Karibu sana.
Asante.
Madam, tena nikakuonyesha mazingira ya shule. Hilo nalo tembeze huko.
Asante. Nikatembeze Aya, asante.
Yajue mazingira.
Ni sauti ya ndani inanong'ona, usikate tamaa, bado una nafasi.
Mume wangu vipi? Mbona huna furaha? Ile furaha uliokuwa nayo mwanzo sasa hivi haipo kabisa. Vipi, kuna shida gani?
Da. Nitakuwaje na furaha mke wangu? Unamkumbuka ile binti Rehema?
Ya, Rehema namkumbuka.
Sasa kuna maneno mtaani huko, yani kila sehemu nikipita kusema mimi tu, kwa sababu yule binti mimi si nimpambania kipindi ana uhitaji yani. Wanasema mimi yule binti nilikuwa namhitaji kimahusiano na kimapenzi.
Kwa hiyo hicho ndio kinachokuwazisha mume wangu?
Ni hicho sasa unadhani kama maneno kama mke wangu. Ukisikia au ungesikia kabla mimi kuja kukuambia hivyo, ungejisikiaje?
Ni sawa, lazima uumie kama binadamu. Lakini kwa upande wangu mimi najua, yani kwa sababu tayari ulishaniambia ninaelewa. Na kingine sidhani kama watu wa nje wana nafasi kubwa sana kuliko ndani. Wewe unapaswa kuniangalia mimi. Ikiwa mimi nimekubaliana na hali, wewe endelea tu kumsaidia kwa sababu najua hamna kitu kingine kinachoendelea, ni msaada tu. Ujue kila mtu ana uelewa wake mume wangu. Sidhani kama unalielewa hilo. Vile wewe unavotoa si kila mtu anapendezwa. Na kingine, binadamu tumejawa na wivu pia. Au wanaongea wanatamani kama ndugu zao ndo wangekuwa wanasaidiwa. Kwa hiyo nikuombe mume wangu uwe na amani. Usiumie moyo tu kwa sababu watu wanasema niangalie mimi wa ndani, mbona mimi sisemi kitu? Binafsi mimi ninafurahi ninavyoona yule mtoto anaendelea mbele. Nikutie moyo mume wangu, endelea, pambana. Mimi nimebariki, nimekubali, msaidie tu Rehema afike pale ambapo anahitaji kufika.
Nashukuru sana mke wangu. Maana nishapoteza kabisa furaha huko mwanzo. Lakini kwa maneno yako yamenitia faraja, yamenitia nguvu, yamenipa na kuendelea kusaidia watu.
Uwe na amani mume wangu.
Nashukuru mke wangu. Mimi nikuage, sitakaa sana leo. Maana naona tu hata muda wenyewe umenitupa mkono niwahi kazini. Kwa hiyo hata chai sitakunywa.
Sijali mume wangu, ukirudi utakuta kila kitu kipo tayari.
Na unaona na mimi tabasamu limerudi.
Mimi nakupenda sana mume wangu.
Na mimi nakupenda.
Na nafurahi wewe unapokuwa na furaha na mimi nakuwa na furaha pia.
Nashukuru mke wangu.
Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Haya.
Nimepoteza mengi, lakini roho haijachoka.
Elimu ni bahari. Shikamoo mwalimu.
Nomino ni aina ya neno ambalo huelezea majina ya vitu, kitu au mahali. Mfano wa vitu inaweza kuwa daftari, peni, au inaweza kuelezea majina ya watu kama mfano Justini. Na pia inaweza kueleza majina ya nchi kama Tanzania, Kenya.
Ndivyo? Uko sahihi? Ndio. Pigeni makofi.
Mbona unalala wakati wenzetu tunasoma?
Madam, naishi maisha magumu sana. Natoka mbali sana, ni mbali sana huko mbele. Huwa nachelewa kufika hapa shuleni, wenzangu nakuta wamehesabu namba, napigwa. Pia nikirudi nyumbani makazi mengi, nakosa muda wa kusoma. Ni matatizo mengi yananikuta sana. Hata nilipofika hapa bado hata sijala. Njaa inaniuma sana.
Pole. Lakini hizo changamoto zisikufanye ushindwe kufikia ndoto zako. Jitahidi sana. Umesema hujala?
Ndiyo.
Chukua hivi hapa. Tena angalia viazi hapo nje.
Asante.
Haya, wengine si tuna vitabu vya Kiswahili eh? Basi tutaandika notes, tutakuja kuzikagua.
Lete notebook mwana sikupigie. Nasemaje? Watu watoke mwanzo cha kutufanya. Unajua najua elimu.
Mlichotufanyia sio kizuri. Mbona mnatuonea sana?
Unasemaje? Tukupasua. Shida kula sasa.
Nimeanguka mara elfu, lakini bado nimesimama. Walisema sitaweza, nikatabasamu kimya, maumivu yakageuka nguvu. Leo nasonga mbele, ni sauti ya ndani yanong'ona, usikate tamaa.
Mume wangu, usiku mpaka saa hizi bado uko sebuleni?
Kuna vitu nilikuwa naangalia angalia hapa ndio maana umeona mpaka sasa niko hapa. Niambie mke.
Safi, naona usiku umeingia sana.
Ndiyo, siku imeenda, ila nilikuwa nakaa hapa nilikuwa nafikiria. Si unajua sasa kipindi cha kilimo tayari. Kama hivyo umeshamaliza usafi kweli, inabidi niwalipe hela ya kufanyia usafi shamba, maandalizi ya shamba na hela ya mbegu. Sasa sijui tunafanyaje?
Da, na inabidi tujiandae mapema, si unajua?
Ndio tumeshachelewa sasa.
Hivyo hivyo, inabidi kilichopo. Alafu nisahau kukwambia. Ujue mchana nilipita kule, wamemaliza.
Wamesafisha vizuri kabisa.
Wamesafisha vizuri, wamemaliza.
Sasa mbona hukuniambia?
Nilisahau, nilipitia mambo mengi. Tutafanyaje sasa?
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria hapa kwamba rafiki yangu yule Mbenjele yule, nilikuwa nawaza kama aniazime kiasi fulani cha pesa ili tuweze kukimu ya mambo ya shambani. Ili nikimaliza nimrudishie hiyo hela yake.
Naona kama usiku umeenda sana. Twende tukapumzike basi. Mambo mengine kesho.
Ah, haina shida, tangulia nakuja. Kwani umeshatandika tandika huko?
Kila kitu tayari.
Ah, tangulia nakuja mke wangu.
Natoka ila usichelewe.
Haina shida. Sasa hivi.
Sasa hivi urudi.
Eh, anakuja. Karibu. Fungua tu mlango, sijafunga na kufuli. Umeamua kunifuata hadi nyumbani kijana?
Hapana mwenyekiti, leo nimekuja na shida, naomba nisikilize.
Yaani taswira yako ulivyo ni kama kule mimi hajatoka kabisa.
Natembea gizani, macho yangu yanaona mbali. Kilio cha jana kinanisukuma nisirudi nyuma tena. Barabara hazina.
Jambo la kwanza nitangulize kuomba radhi kwa matukio ambayo nimekufanyia.
Hakuna shida.
Na nimeamua kukufuata mpaka hapa nyumbani kwa ajili ya hilo jambo. Nikuombe radhi kwa sababu naelewa hakuna aliyokamilika kwenye hii dunia. Mwenyekiti,
Taratibu.
kuna mambo mengi sana ambayo nimepitia. Nimeamua kubadilika kwa sababu natambua sina muda mwingi wa kuishi.
Pole pole. Huyu. Wewe unataka kufika hapa au?
Napiga magoti kwa sababu hili jambo linanitoka moyoni, naumia.
Kwa kumpigia magoti ni Mungu peke yake aliye juu mbinguni.
Watu wanakuamini sana mwenyekiti wangu. Ile mimi nimefanya mpaka unazungumzwa vibaya huko mtaani. Kila sehemu naipita watu wanakuzungumza vibaya sana mwenyekiti wangu.
Sawa, nimekuelewa, ila kaa hapa kwanza ili tuweze kuongea, usipige magoti.
Yote hayo ni kutokana na changamoto zangu. Mwenyekiti, naomba nisamehe sana.
Mimi nimekusamehe.
Kubwa zaidi, nimekuja kwa jambo moja unisaidie.
Jambo gani tena?
Nilibahatika kumpata msichana.
ambaye nilianzisha naye mahusiano. Nimeishi naye zaidi ya miezi 3. Kumbe yule binti alikuwa na virusi vya ukimwi.
Inamaanisha una ukimwi. Pole sana.
Binti fulani anaitwa Rehema, anaishi kwa shida sana kupitia changamoto ambazo nilimsababishia mimi.
Kwa hiyo ina maana Rehema ulikuwa nayo pia kwenye mahusiano?
Ndio, baada ya kuachana yule msichana wa kwanza aliniambukiza, nilianza mahusiano na Rehema.
Sauti ya matumaini, au kiatu cha midundo ya polepole zenye hisia kama vile nyimbo za Christina Shusho Yemi Alade.
Halo. Hivi nyumbani inawezekanaje? Yani tunakaa kwenye friji hakuna vitu vimeisha, mtu atoe taarifa. Ndio kusema ametingwa sana. Mama Dani, nimemwita muda mrefu, sijui kiburi au nini. Mama Dani, hivi ulikuwa usikii ninapokuita?
Nilisikia lakini nilikuwa
Siku hizi umebadilika sana wewe. Angalia vitu kwenye friji vimeisha, haujaniambia. Umekuwaje siku hizi?
nimesahau.
Mbona simu yako hujasahau?
Lakini nilikuwa nakuja ili nije nikuelekeze.
Hiyo tabia uache, badilika. Vitu vingine bwana sio ya nani nani, yani unajua kuna wakati mwingine
Kwa sababu unanung'unika kati nishakuomba msamaha lakini.
mimi nimeona kama kuna kitu kinanichanganya akili. Kwa nini kuite usiitike?
Ya basi samahani.
Na sio tabia yako.
Basi sasa yaishi.
Naomba tu uelewe kwamba wewe ni mke wangu. Mke wangu vipi tena?
Sina matumaini.
Unamfahamu?
Mama Matumaini. Kwenye simu yako.
Yes.
Kwa nini?
Wakati nimeamka asubuhi, ninaendelea kuangalia taarifa zilizojiri leo mitandaoni, nakuta watu wengi wanamposti sana huyu.
Hebu kwanza labda mimi ndo sijaelewa. Mama Matumaini alitambulisha pale shuleni.
Ndio. Ndio.
Umechukua picha mtandaoni, ukaweka kwenye simu yako.
Ndio. Hapa unapopaona ni mtandaoni bado. Yaani nilikuwa naendelea kuchukua taarifa zake, si unaona? Nilikuwa naziendelea kuziangalia taarifa zake hapo.
Yaani kwa nini muda mrefu umekaa unaangalia picha yake?
Mke wangu, kwani una mashaka?
Ni hayo sijasema. Mimi nilikuwa nauliza tu.
Ndio. Huniamini?
Ni swala kutokukuamini hilo umesema wewe.
Unaniamini, si ndio?
Kama kuna shida useme mapema.
We, nakupenda wewe tu.
Tuachane na hii picha.
Ndio.
Mimi nikaendelee na kazi zangu basi.
Sasa sawa. Ukiwa uko kwenye hizo kazi zako, fanya vitu kwa umakini. Sawa? Mimi sitaki mimi kunikwaza kwaza. Angalia sehemu ambapo unanikwaza usirudie tena. Umeelewa? Unajua nilikabidhiwa kwenu. Sawa? Na nakutegemea. Picha tu ndio inakuchanganya wewe.
Haijanichanganya, wajibu wangu kuuliza. Maana picha ambayo hujui ukikuta kwenye simu yangu huwezi kuniuliza.
Lazima nikuulize, lakini ukinipa maelekezo ya kujia kama haya, mbona kunakuwa kuna shida?
Hakuna shida wewe.
Mimi hao wengine siwaangalii, mke wangu.
Kwa hiyo wewe mikulumbe ndio mtaani uioni mpaka mnamfuata mwanafunzi. Yaani sisi tunapambana watoto waende shule au waende vyuo. Nyinyi mnawapambania hao ili mwarudishe nyuma kimasomo. Wewe mtoto mshenze
Ndio maana najuta yote hayo niliyofanya, na ndio maana nimeamua kubadilika. Nilikuwa na ndoto ya kuzunguka kuwapitia vijana wangu wenzangu.
ili wape ukimwi au?
Hapana, nizungumze nao wenye tabia kama za kwangu waache, kwa sababu mimi nimetambua madhara yake, ndio maana nimeamua kubadilika. Na peke yangu sitaweza, nahitaji sana msaada wako.
Yaani kijana nimekuelewa. Pole. Cha kwanza pole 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 pole. Taratibu. Cha kwanza
Asante sana
mimi nimekusamehe, ila umenikwaza jambo moja. Unatembea hadi na wanafunzi.
mwenyekiti, naomba nisamehe kwa hilo. Ndio maana kabla ya mazungumzo nimetanguliza kuomba msamaha.
Yaani hapa natamani kama nikunase kibao. Yaani binti wa watu yule umesababisha mpaka ana ukimwi. Ila kama ikitokea kijijini hapa pakawa na labda na mkutano wa kijiji, mimi ulioniambia yote Nitawawasilishia kule. Vijana wote nitawaambia. Pole pole pole, mmeyataka wenyewe, pole. Pole sana kijana. Kwa nahisi umemaliza kwa sababu muda wangu pia umenitupa mkono hapa, naondoka.
Yangu alikuwa hayo tu mwenyekiti wangu.
Haina shida, mimi nitakufikishia taarifa zako kwa watu wote walioniambia niwape taarifa. Sawa?
Asante basi mama, niende.
Haya. Pole pole pole.
Ndoto zinakufa kama dunia itanigeuka, nitabaki na imani. Maisha siyo yalivyoanza, ni yalivyomalizika. Hey, safari bado inaendelea, na jina langu litaandikwa. Sauti, sauti ya matumaini, au kiatu cha midundo ya polepole zenye hisia kama vile nyimbo za Christina. Shusha.
Ehe, mume wangu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Glory Emmanuel Nju, ni mkuu wa shule wa Wendrena Sekondari. Shule yetu ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Ni shule ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita.
Kwa mzazi ambaye hajawahi kufika hapa, anawezaje kumleta mtoto hapa?
Shule yetu ipo kata ya Mkimbizi Ugele, ni kilomita 7 kutoka Kihesa Kilolo njia panda Igeleke, lakini iko umbali wa kilomita 15 kutoka Iringa mjini. Kwa hiyo kwa mzazi akifika Iringa anapanda bajaji pale stendi ya Miomboni za kwenda Kihesa Kilolo, atashuka njia panda ya Igeleke, atakuja kwa usafiri wa pikipiki hadi kufika shule.
Lakini pia katika shule yetu ya Wendrena tumejiunga na programu mbalimbali ikiwepo shughuli za kilimo, ambapo kwenye kilimo tuna bustani ambapo tunalima mboga mbalimbali, matunda pamoja na miti mbalimbali ambayo tunaihudumia kila siku. Lakini pia katika shule yetu tuna mradi wa kuku ambao unatusaidia kupata mboga.
Shule yetu inaongozwa katika misingi ya kumjua Mungu. Kwa hiyo watoto wetu hapa tunawafundisha au tunawahimiza kwanza kumjua Mungu, nidhamu pamoja na kufanya vizuri katika masomo yao.
Kwa jina naitwa Elia Mgaya, mhitimu wa kidato cha 4 mwaka 2025. Nimeanza kidato cha kwanza mwaka 2022. Katika shule hii nimefaidika vitu vingi sana. Cha kwanza kabisa katika masomo, walimu wana juhudi, wanafundisha vizuri, ikichangia kwa juhudi za wanafunzi binafsi. Pia wamekuwa washauri wazuri katika masomo, wakiwa na changamoto wanajua jinsi ya kutatua na wana mbinu mbalimbali za kufanya ukafaulu.
Mimi kama mkuu wa shule ninakuomba mzazi au mlezi umlete mwanao, atakuwa mikono salama. Umlete mwanao shuleni Wendrena kwa elimu bora na malezi bora ya kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia.
Kulikuwa giza moyoni mwangu, sauti ya dunia ilininyamazisha. Nilitembea njia ya maumivu, lakini bado sikuacha kuamini. Sauti ya matumaini inanibeba juu, inanong'ona ndani, nisikate tamaa. Hata nikianguka, najua nitaamka, kwa sababu ndani yangu kuna sauti ya matumaini.